Kwenye kanuni zetu mabondia siku 30 hadi 45 kabla ya pambano ndio hutakiwi mama mtu kukaa naye karibu.
Eh, eh. Ah, mi sio siku 30 wa mi miezi 2 kabisa.
Unatoboa.
Mi nimetoka Norway juzi na nilikuwa kabla Norway tayari nilikuwa nishajipanga, yaani hapa naenda mwezi wa 3.
Miezi miwili kimbembe hicho. Mimi naitwa Farasi wa Vita kwa mara nyingine nikiwa na Nasib Ramadhan Man Pacquiao wa Bongo, mzee wangu. Au sasa bosi, hii tunatakiwa tuanze na wewe kwenye utambulisho, maana hivi naweza kuwa nimekiuka hivi.
Ah, vyovyote sawa. Ah, hamna shida. Unaweza kuendelea.
Fei Heroes, karibu sana mzee wangu kwa mara nyingine.
Ndio. Asante sana. Nashukuru sana.
Umepita muda kidogo hapo, ulikuja kama kuchungulia alafu hujarudi tena.
Yes, unajua majukumu. Lakini pia tulikuwa tumesafiri kidogo.
Okay.
Yeah, na bwana Nasibu. Alikuwa na pambano last 2 weeks. Nadhani kwa hiyo tumetoka Norway.
Norway.
Yeah, alikuwa na pambano Norway, kwa hiyo.
Do, hatari sana.
Ndio maana sijaonekana.
Mimi wakati napewa taarifa ya kwamba Bwana Fei anakuja, sikujua kama Nasibu naye yupo kwenye hii timu.
Yeah.
Sasa nilivyowaona pale mmefika, nikaenda kuuliza kwanza kwa alinipa taarifa.
Ah.
Hii taarifa ikoje?
Ne.
Mbona Nasibu Ramadhani najua ana pambano. Je, hii taarifa tunazungumzia pambano au tunazungumzia tayari kashaka kwenye management yako?
Nasibu yupo kwenye management yangu yeah, kwa muda mrefu. Yupo kwa muda mrefu, sema tu kwamba haikuwa official kwa sababu tayari alikuwa na mikataba fulani ya mapambano fulani.
Kwa muda mrefu sana. Okay.
Kwa hiyo that's why, yeah.
Sawa. Boss, karibu tena.
Poa poa, asante.
Jitambulishe jina lako.
Jina langu die au Delonte Brady.
Okay. Sawa. Bwana Nasibu Ramadhani, mambo yanaendaje mzee wangu?
Yes bro. Ah, Mungu anasaidia tuko poa.
Eti Norway issue ilikuwaje?
Yeah. Ah, Norway tumepoteza kwa pointi, si unajua tena ukicheza mechi za ugenini. Na kwa tumepiga raundi 10, sema kwa sababu ipo kwao ameamua kushinda kwa pointi. Tumerudi nyumbani tena kujipanga na fight yangu ya mwezi ujao.
Ugenini kikubwa ni kumaliza.
Ah, kikubwa malize tu.
Na umemaliza vizuri.
Na nimemaliza raundi zao 10 na zimepigwa sana.
Na alikuwa ni wa nchi gani? Hapa hapa Norway pia.
Ah, yule ni Mfilipino, sema anaishi nchini Norway.
Norway.
Yeah.
Na lilikuwa ni pambano la mkanda.
Ah, no, sio la mkanda, la kirafiki tu la raundi 10.
Okay. Na kwa ujumla unakuwa umecheza mapambano mangapi nje ya Tanzania?
Nje ya Tanzania nimecheza mapambano 14.
Na uliopoteza?
Na nimepoteza mapambano 13, niliweza kushinda pambano moja kwa knockout Uingereza.
Uingereza.
Yeah.
Wakati ule ndio nakumbuka.
Yeah.
Sasa hivi taarifa kuelekea pambano lako na Lauren Japhet ndilo ambalo linagusa hisia za watu wengi. Wanaamini kwenye sitaki kubeza ubora wa Eric Katompa na Dullah Mbabe kwenye main card, lakini moja ya pambano ambalo linavutia watu wengi sana ni Nasibu Ramadhani dhidi ya Lauren Japhet.
Kabisa.
Na Semunyu mimi alipotoa hizo taarifa nikaanza kuhoji hoji, nikasema mbona kama kuna uswahiba wa Lauren Japhet na Nasibu Ramadhani, au ilikuwa zamani?
Kabisa. Lauren Japhet ni mdogo wangu ambaye tulikuwa tunaishi sana mtaa mmoja.
Mdogo wako Manzese au Mabibo?
Yaani Mabibo.
Sasa Mabibo
Sema tunajua tena watoto wakishakuwa wanajiona wanajua, wanataka mablaza zao, kwa hiyo yani wakawa wanapiga piga sana makelele, namtaka Nasibu, namtaka Nasibu. Sema kwa wakati ule kiwango chake nadhani kilikuwa kidogo kabla hajaenda Ghana.
Kabla hajaenda Ghana. Ghana kaenda kuongeza kitu.
Ya, nadhani kaenda kuongeza kitu, lakini mimi sijaona alichokiongeza. Mimi nimeona amerudi vile vile.
Hujaona pambano lake na Choki lile?
Choki sio bondia wa kumfananisha na Lauren.
Kweli?
Choki ni bondia ambaye ni mpya. Lauren ni bondia wa zamani na kashacheza na watu wakubwa Lauren kushinda hata Choki.
Pambano kama matano hivi sasa hivi.
Kwa hiyo kiwango cha Choki na cha Lauren ni viwango vile tofauti, sio kipimo chake.
Kwa maana hiyo Lauren alitakiwa kwenye pambano na Choki ashinde hata kwa KO ama TKO.
Ya.
Kwa kumaliza naye mara kasare mara kashinda fulani pia ni anguko kwake.
Ya. Yaani iko hivyo.
Hapo sasa nimekuelewa. Bwana Fei, mipango ikoje? Ilikuwaje kumshawishi Nasibu Ramadhani kuingia kwenye management yako na kwa nini ni Nasibu Ramadhani?
Nasibu Ramadhani cha kwanza kabisa ni bondia ambaye yuko humble sana. Ni bondia ambaye yuko humble, lakini ni bondia ambaye ana uwezo mkubwa sana. Unanielewa? Kwa hiyo ni bondia ambaye ana vitu kadhaa ambavyo vimenivutia mimi kuwa naye. Cha kwanza ni mtu ambaye anapenda anachokifanya. Cha pili lakini yuko humble pia, lakini cha tatu pia ana matamanio makubwa sana ya kufika mbali. Kwa hiyo sasa kama unaona mtu ana ndoto za kufika mbali, kwa nini wewe usijoin naye kwenye hizo ndoto zake kufa kwake?
Na ni wewe ndiye ambaye ulienda kumshawishi sasa ama ni yeye mwenyewe Nasibu ndo alikuja kwako?
Nasibu kwa kawaida huwa anakuja kufanya training Ofisini kwangu anakuja sometimes na training pia na mshikaji ambaye yuko naye, kocha wake pia ni mshikaji ambaye tunafahamiana. Kwa hiyo anakuja kufanya training, tunakuwa wote, tuna nini. So ni kitu ambacho unajua unapokaa na mtu ndivyo unavyojua tabia zake. So nimekaa naye, nimejua tabia zake zilivyo, that's why unaona tuko family.
Safi. Na ndugu yetu pale yeye ni nani sasa kwenye management?
Huyu naye ni bondia, ni bondia ambaye anakuja kuwa bondia mkubwa hapa Tanzania, na hizo sio Tanzania peke yake, kidunia tuseme, kwa sababu ni mtu ambaye ana ndoto kubwa, lakini pia ni Mmarekani, lakini sasa hivi anaishi hapa Tanzania.
Okay.
So ndoto zake ni kubwa
Kwa hiyo ni Marekani si Mtanzania ama ni Mtanzania?
Ni Mmarekani.
Ni Marekani ambaye sasa hivi yuko Tanzania.
Yeah. Sasa hivi yuko Tanzania. Sasa hivi ni Mtanzania tuseme yuko hapa.
Kiswahili kinapanda kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Why umeamua kuingia kwenye boxing?
So why do I like boxing?
Yeah.
Yeah.
You can speak even English.
Because it's life. Boxing is life.
Okay.
We wake up every day and we have to fight to live. And boxing is the same thing. And so I love it because it reminds me to keep fighting.
Okay. Na imekuwaje kumtoa kule, kumleta Tanzania?
No, amekuja mwenyewe binafsi, alikuja before nadhani, wajua Watanzania si maisha yetu, ni watu ambao tunapenda maisha. Tuko na amani, tuko na nini. So mwenyewe amevutiwa maisha ya Tanzania. So ameona anaweza akafanya mambo yake mengi hapa Tanzania, ndio maana yuko hapa.
Sawa, Nasibu Ramadhani, kama ambavyo tunaona mazoezi yanaendelea, kambi imekaa wapi sasa kuelekea pambano lako na dhidi ya Loren Japhet?
Kambi zangu iko Mabibo, ipo hapa kwa kiongozi wangu hapa, sehemu zote mimi na train kwa sababu na walimu wapya kama yeye na walimu wengi. Kwa hiyo kila mwalimu ana uwezo, ana kitu chake. Kwa hiyo kila mwalimu hapa ananiongeza kitu ambacho alichokuwa nacho.
Watu tunaona wanatoka nje ya Dar es Salaam wanaenda kuweka kambi mikoa mingine huko. Tumemwona Mfaume Mfaume anajaribu kukimbia Dar es Salaam anapoelekea kwenye pambano lake na baadhi ya mabondia wengine. Wewe vipi? Tukuone Bagamoyo, Mtwara, Lindi, Tanga?
Bado sijafikia kwenye uoga huo.
Eh?
Huo ni uoga. Mimi sijafikia kwenye uoga huo kwa sababu najiamini na nilokuwa nao pia nawaamini kwa ajili ya kunitrain vizuri, ndio maana umeniona mpaka niko hapa. Na uhakika kufanya vizuri katika pambano kwa sababu nipo na watu waliokuwa makini na wanajua kazi yao ni nini.
Na siku ya kwanza unapewa taarifa ama kuingia mkataba, sasa unaenda kucheza na Loren. Wewe ulichukulia kwenye uzito gani?
Hii fight kwa sababu mimi muda mrefu nilikuwa sitaki. Sema kwa sababu nimeona mdogo wangu anapiga sana makelele, naona kama anamuogopa. Kwa hiyo Semunyo alinifuata nikamwambia safi, mimi kwangu sina shida sasa hivi kwa sababu ametoka Ghana, ameonekana kuna vitu ameviongeza, ameaminishwa na Choki kama yeye anaweza, lakini mimi namuona bado hajui. Ili watu watambue kama hajui
Ni kwenye pambano lako kinyesi.
ni kwenye pambano langu mimi sasa. Nitamuonyesha kama kweli huyu Lole alikuwa bado hajui na hajafikia kiwango kile ambacho watu wanachomwaminisha.
Watu wakisikia Nasibu Ramadhani, Manny Pacquiao wa Bongo, wanaamini kwenye kile ambacho kipo. Na Ijumaa kama nitakuwa na kumbukumbu sawa, kama si Alhamis, tulikuwa na Hassan Ndonga ambaye naye ni nyinyi majina yenu yamekuwa yanafananishwa na watu wa nje. Yeye Mike Tyson wa Bongo, wewe Pacquiao wa Bongo. Nikawa na mchallenge baadhi ya vitu. Hili jina la Manny Pacquiao wa Bongo kwako sasa, uliamua tu ngoja nijivisha au kuna wamba walikutunuku?
Pacman wa Bongo kwa sababu ili jina lilitokea muda mrefu sana, kwa sababu mimi nilikuwa Southpaw.
Ndio.
Nilikuwa Orthodox.
Orthodox mwanzo.
Yeah, mwanzo nilikuwa Orthodox. Kocha wangu alinibadilisha akitamani nicheze kama yule mtu kwa sababu ya vimo, unajua. Aliangalia vimo akasema mimi nataka ucheze kama huyu. Kwa hiyo sasa mimi muda mwingi na muda mrefu sana kwa natumia sana kumkopi jinsi anavyocheza staili zake.
Okay.
Yeah. Na yeye ndo alionibadilisha kutoka kwenye Orthodox kuja kwenye Southpaw.
Kocha yupi? Ramajan?
No. Alikuwa mzazi respect.
Mzazi respect.
Yeah.
Na mzazi respect bado uko naye?
Mzazi tulitofautiana kidogo.
Ni tatizo mzee wangu.
Maisha sinajua. Maisha.
Kwa sasa hivi hata simu haziiti.
Muda mrefu wewe japo tumekosana lakini tunakutana kwa sababu wote sio watu wa Mabibo.
Mnakutana.
Nakutana na nikikutana naye kuna vitu baadhi ananielekeza, fanya hivi fanya hivi kuelekea katika pambano lako.
Fei Heroes kwa kifupi, hivi sasa una mabondia wangapi kwenye management yako?
Pale mabondia ambao wanapiga ngumi wako kama watano.
Au ni wale wanaotumia ngumi peke yake watano?
Yeah.
Ambaye Manny Pacquiao kwa maana ya Nasibu Ramadhani.
Yeah. Nasibu Ramadhani, kuna mwamba pale aliopiga miwani kubwa,
Ah, okay.
Yeah, alafu kuna bwana anaitwa Kioko naye mara ya mwisho alicheza pia alimpiga mtu kwa KO.
Sawa.
Kuna mwingine anaitwa Saidi, japo Saidi yeye anacheza kickbox na boxing pia. Japo wote wana uwezo wa kufanya hivyo. Sema sasa kwa sasa hivi nimewambia hapana, lazima wafocus na kitu kimoja kwanza.
Na boxing peke yake.
Yeah.
Na wapi ambako umewekeza zaidi, kwenye boxing ama kwenye kickboxing?
Hapana, kwenye boxing.
Kwenye boxing sana.
Yeah.
Kwa hiyo tutawaona. Nimemwona Yusuf Mlelwa anasema anahamia kwenye ngumi sasa rasmi.
Yeah, of course. Yeah, Yusuf Mlela na
Anaachana masuala mateke mateke, maana wanambonda sana vijana.
hata Mkali pia nadhani anahamia kwenye ngumi official kabisa, kwa sababu kabisa yani, na kashaanza kufanya mazoezi, kashaanza kujifunza pia, lakini pia anamhangaikia kupata license kwa sababu anataka kufight kabisa ukweli, yani mbali na utani, anataka Mkali wenu, Mkali anataka acheze ngumi kabisa, serious kabisa yani.
Mkali wao naye anahamia huko. Yupi hapo kati, Mlelwa au na hivi ni serious kabisa Mkali anataka acheze ngumi? Yupi ambaye alisema anamtaka Karim Mandonga? Nadhani ni Mlelwa.
Mwamba hapa. Mlela, okay.
Mlela alivyopigwa ile akasema anamtaka Karim Mandonga.
Yeah, sasa nimemwambia kwanza malizane na Mkali kwanza kwa sababu bado hajawaonyesha watu kwamba kweli ana uwezo. So alichokitaka ni kufanya rematch ya boxing, sio kickboxing. Kwa sababu anadai amemfuata Mkali kwenye kicks, kwa hiyo inabidi warudi kwenye boxing ambapo yeye kwenye boxing yuko vizuri.
Okay. Sawa.
Yeah.
Jamaa yetu hapa naye amecheza mapambano mangapi?
Huyu alicheza amateur mapambano mawili nadhani, yeye anaweza akajizungumzia kidogo. Yeah, lakini sio hapa Marekani, nje ya.
Akajizungumzia. Yote kacheza nje. Sawa. Umecheza mapambano mangapi ya amateur?
Lakini
How many fights? Amateur?
yeah.
Yes, no.
Eight.
8.
8.
Eight fights, but I've been boxing for a long time.
Yeah, 8 fight.
Sawa.
Kwa hiyo hajafanya kitambo kidogo.
Nilisikia. So kwenye professional hajagusa kabisa.
Yeah.
Na tunaweza tukamwona Tanzania akicheza mapambano.
Of course. Mwezi wa 8 naandaa pambano pale ofisini kwangu. Nadhani atacheza pambano la utangulizi, lakini pambano lake la kwanza anataka kwanza na Bwana Mandonga. Hilo la utangulizi hatutalihesabu, kuna vitu tunasubiria kwa ajili ya kukamilisha masuala yake kuishi hapa. Then tutaandaa mechi kubwa ambayo ataenda kucheza na Mandonga ambao ya bonge moja la mechi litaandaliwa.
Uzito watakuwa na mechi kweli, mbona kama height weight kama ziko tofauti?
Of course. No, wanalingana uzito. Haziko tofauti.
Ziko sawa.
Ziko sawa.
Kwa hiyo tutarajie makubwa kutoka kwake.
Yeah, ni kilo 76. Kwa hiyo wanacheza.
Mbali na hilo, mezani kwako kuna tukio gani jingine?
Tukio jingine bana, mbali na la mechi. Tukio mipango wapo.
Mipango tu ilivyo, sioni mabondia wa kike rafiki yangu. Mimi ndo maana nashindwa kuja hata ofisini kwako pale.
Mabondia wapo, japo sio kila siku lakini wapo, kina Jessica Mfinanga wapo pia.
Jessica Mfinanga pia yuko chini yako?
No, hayupo chini yangu lakini anakuja na mtreni pia.
Ila anafanya mazoezi ya. Ah, Jessica. Kwa hiyo kuna muda anakuwa kwa Kaseba kule.
Yeah, kwa hiyo hayupo chini yangu. Yeah, kwa Kaseba si mzee wake. Yeah, kwa hiyo anakuwepo kule. Ndipo alipoanzia, ndipo yupo, yani kwamba lazima atakuja kwangu kujifunza, lakini kule ni nyumbani lazima awe.
Na kuna plani yoyote ya kuwa na mabondia wengi wa kike kwenye gym yako?
Of course, yeah, ipo.
Kama wangapi hivi sasa? Au tusubiri kwanza?
Unajua tusubiri kwanza kwa sababu kuwa na mabondia wa kike sio sababu, sio issue. Lakini issue huyo bondia unaokuwa naye ana uwezo wa kupigana, ana moyo wa kufight. Unajua kupigana pia ni moyo. Unaweza ukamchukua bondia ukamtrain, lakini moyo wake haujakaa strong katika kufight.
Lakini kwenye sparring vipi? Naona gusa gusa.
Sparring.
Au bosi hachezi hata sparring?
Waulize vijana wangu watakuambia.
Hata kwa sababu vijana wanaweza kuwa wanaogopa. Sasa sparring kama bosi akishindwa kwenye punch na kuaje kimkuta usoni.
Sasa no, kwa nini ikimkuta usoni? Wajua mwalimu mzuri ni yule ambaye ana uwezo wa kufundisha na uwezo wa kufanya.
Ndio.
Nadhani ninavyoongea hivyo unanielewa.
Nakuelewa.
Ili umfundishe mwanafunzi aelewe, lazima uwe unajua kile unachomfundisha ni nini. Sasa kama sijui maumivu ya pale unapopiga, yaani nakufundisha nini sasa?
Kabisa.
Kwa hiyo vijana wangu, na siku naamuaga leo nawavaliaga glove tu, wakishaona glove wanajua kabisa leo kinaumana. Kwa hiyo sometimes nikiwa na vibe zangu nakuja navaa gloves nawaambia oya, tunaenda sparring hapa. Anaingia huyu anatoka, huyu anaingia, huyu anatoka na tunacheza kweli. Yeah, kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Sema sometimes tukishacheza sparring mtu atakaa wiki mzima mazoezini, kila anakuja analalamika anaumwa.
Sasa Bwana Fei, kuna producer ananong'oneza kitu.
Naam.
Ananiibia siri.
Yeah.
Bwana, kumbe wife naye anacheza boxing. Hii ni kama kitu fulani hivi.
Yeah, mke wangu mara ya mwisho alipigana kickboxing pia. Anacheza boxing na anafanya kickboxing na ngumi.
Yaani anapiga mateke na anapiga ngumi.
Na pambano lililopita pia alicheza.
Pale Azura.
Yeah, alicheza.
Kone yuko hapa Tanzania na anacheza ngumi pia.
Yupo hapa hapa Tanzania.
Sasa mbona tumuone kwenye mapambano makubwa ambayo hatutaki uandae wewe?
Eh.
Yaani tunataka tuone mapambano mengine ambayo yameandaliwa na mapromota wengine tuone inakuwaje.
Yeah, inawezekana lakini unajua mke bana, mimi ni mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo swala la mke wangu kuumia sio swala zuri.
Si mchezo kaka mkubwa.
No, ni mchezo lakini hapana, sio unajua mwanamke bana, sio tunaambiwa ni maua. Sisi tunavurugwa, tunakutana na mambo kibao na nini. So huwa likienda tena likianza kuchubuliwa chubuliwa huko sijui na nini.
Sasa kwa nini usimkataze moja kwa moja kucheza kwa mzee? Au anacheza kama zoezi?
No, saizi anafanya mazoezi. Kwa kawaida lazima awe.
Sio ile serious yani.
Hilo pambano moja ndo alipigana, ndo pambano lake la kwanza na ndo pambano lake la mwisho.
Hatocheza tena.
Hatocheza tena.
Alishinda au ilikuwaje?
Alishinda kwa KO.
Kwa point. Alishinda kwa KO.
Alishinda kwa KO.
Bwana kumbe ana uwezo rafiki yangu. Mwacha acheze hata matano kidogo mbele hapo.
Ili mlete na wakwako.
Tuone kweli.
Mlete na wakwako.
Mimi nina binti yangu Fatma Likwata hapa. Ana kilo kama 72 hivi. Sasa sijui mkeo wewe ana 70 ngapi anacheza.
Kilo 72 hapana. Mke wangu alicheza kilo 55.
Anaweza kushuka. Fatma anakata weight ile.
Hiyo 70 na ngapi kushuka hiyo? Hayo si mambo ya sauna yanahusika hayo.
Anaishusha hiyo.
Hayo mambo ya sauna yanahusika.
Sawa. Bwana huyu jamaa kuelekea pambano lake sasa na Loren Japhet. Nyinyi kama management, kitu gani ambacho mmekipanga kukitengeneza mazingira aweze kushinda pambano hilo?
Yeah. Cha kwanza kabisa mabondia wote wanaotoka Fair Heroes pale kazi yao ni ngumi. Yaani ukiamka asubuhi ngumi, ukienda ukilala, ukiamka ngumi. Na kulala na kupumzika. Yaani biashara ya kwenda kupiga debe sijui kwenye daladala, sijui wapi, umeonekana wapi unauza machungwa, hapana.
Ndo kazi yao ya. Bwana mabondia wengi mabodaboda wana walinzi rafiki yangu kwenye maklabu rafiki yangu.
Yeah, hapana. Hicho ni kitu ambacho ukiona bondia bro anatoka Fair Heroes ujue yuko vizuri, ana maisha yake, ana nini, anajielewa.
Yuko vizuri. Bwana
Kwa hiyo management inasimama kwa kila kitu.
Nasibu simu ziite basi mwanangu. Uko vizuri kabisa rafiki yangu. Wewe vipi?
Sasa bosi kashaongea, sasa mimi nipinge mimi nani?
Unaweza ukatushawishi na sisi tukaingia kwenye ngumi uko rafiki kama mtu unalala tunasubiria fight.
Yeah, yani ni tatizo. Kwa hiyo lazima mabondia wapewe thamani na pia na tunawashauri watu wengine pia ambao wanasimamia mabondia.
Kwenye motisha ni jambo la muhimu sana kwenye baadhi ya michezo tumeona kwenye football pia kwamba mtu ukishinda kuna hiki na hiki.
Yeah.
Kwako vipi motisha imekaaje kwa mabondia wako?
Cha kwanza kabisa this time tumechange. Watu wanaenda kugombania mkanda. Pambano ambalo linaenda kuchezwa sasa hivi. Na pia watu wanachukua kibunda kila siku tunavokaa vibunda vinakuwa. Kwa hiyo pesa wanachukua lakini pia wanaenda kugombania mkanda. Nadhani is the first time nimeweka mkanda ugombewe.
Nakwambia.
Yeah.
Kwenye ile pambano na Alore.
Ile ambalo naenda no, ili sijaandaa mimi.
Koma
Hii si ameandaa Semunyu, yeah.
hii kandase monyo.
Ile ambalo nimeandaa la mimi sasa.
Kwa maana yake kwenye la mwezi wa 8.
Wa 8 tarehe 4 hiyo.
Okay.
Yeah.
Sasa kwenye huyu sasa ambao unamsimamia kwenye pambano lake, mazingira gani umemtengenezea motisha?
Mazingira ya motisha kwanza ni mazoezi. Uhakika wa kusema kwamba bondia lazima apate time ya kula vizuri, kupumzika vizuri. Hamna kitu kikubwa ambacho bondia kinaweza kumpa furaha kama akiwa hana stress. Sio, umeelewa?
Nimeelewa.
Kwa hiyo lazima uhakikishe kila kitu kama management inahakikisha Nasibu anakaa mazingira mazuri, ana usafiri mzuri wa kutembelea. Yaani kwamba hana stress, anaenda mazoezini akiwa na uhakika. Sio unaenda mazoezini unapiga jabu huku unafikiria da, kule nyumbani watoto watakuwa kwa salama kweli.
Nakuaje rafiki yangu?
Yeah, hicho ni kitu ambacho kama uongozi wa Fair Heroes hauwezi ukaruhusu kwa bondia yoyote.
Nasibu, kwa kumaliza, ongea na Watanzania kuelekea pambano lako na waambia nini sasa?
Kitu ninachoambia Watanzania siku hiyo sio siku ya tarehe 15 mwezi wa 7 si ya kukosa, kwa sababu ni pambano zuri ambalo wenyewe wanaona bondia ni mkali. Sasa
Imebakia kama mwezi tu. Leo tarehe 19, maana yake pambano tarehe 15.
ya.
Siku 20 na
Na hizi siku ndo kwa sisi mabondia turuhusiwi kumgusa kabisa mwenzetu.
Mwezi nani?
Yaani okay, kwenye kanuni zetu mabondia siku 30 hadi 45 kabla ya pambano ndio hutakiwi mama mtu kukaa naye karibu.
Mimi sio siku 30, wa mimi miezi miwili kabisa.
Unatoboa.
Mimi nimetoka Norway juzi na nilikuwa kabla Norway tayari nilikuwa nishajipanga.
Miezi miwili kimbembe hicho.
Yaani hapa naenda mwezi wa 3.
Na mke wangu yupo kwao.
Ah, Nasibwe. Una mwezi wa tatu?
Amini hivyo. Mwezi wa 3. Na nimeunganisha mazoezi yani.
Bana utanoki.
Hawezi kunogi hapa. Hapa mikono inatoka.
Kuna siku nilikuwa naongea na mwanao Deo Samuel.
Deo Samuel,
Akanambia alijaribu kukopi maisha ya Tyson. Tyson kwa kumnukuu yeye, lakini anasema Tyson alikaa miaka 2 bila kugusa hilo jambo. Anajiandaa na mechi. Yeye akajitahidi kufikia miaka 2. Akaishia miezi 4 akanyosha mikono. Akaanza kutafuta huku na huku wapi. Kwa hiyo bwana, safi. Kwa Watanzania unawaambia?
Watanzania wakae tu waje kuona Pacman anafanya nini, kwa sababu nimejiandaa vizuri na bado naendelea kuandaliwa vizuri kwa ajili ya kumfundisha na kumpa onyo watoto wadogo wote wanaopiga piga kelele. Mimi nipo kwa ajili ya kutoa funzo na kuwafundisha tu basi.
Mimi nakwambia sio pambano dogo.
Wewe unaona
Nakubali na heshimu uwezo wako.
Hilo ni dogo sana.
Lakini Loren kaja vizuri.
Loren ni mzuri kwa nyinyi macho yenu mnavyomuona, lakini kwangu mimi bado mdogo sana kabisa, kwa sababu vitu nilivyokutana navyo mimi, au tuseme huyu Mfilipino ambaye nilikutana naye mimi juzi, Loren anaingia mara 3 au mara 4 kwa huyo jamaa, na nimeweza kumalizana naye na wenyewe kule wamekubali. Sasa Loren ataniambia nini?
Bwana sawa, asante kwa kuitazama Boardroom ya namba 10 kupitia TVE. Farasi wa vita Jonas Emmanuel Maziko, nilikuwa mwenyeji wako nikiwa na timu ya Fei Heroes ambaye anaratibu mapambano, lakini ni meneja ambaye anasimamia mabondia kutoka hapa Tanzania. Lakini umesikia pia mabondia wenyewe akizungumza kuelekea michezo ambayo iko mbeleni. Hiki ndicho ambacho huwa tunafanya kupitia namba 10 ya TVE Jumatatu hadi Ijumaa. Usikose kuanzia saa 6 mpaka saa 9 na